Kwema kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Unafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Jamali Musa Mwanyoka, shabiki wa Yanga Afrika au mwanachama wa Yanga Afrika.
Mshabiki wa timu gani au mwanachama wa timu gani? Mwanachama wa Young African. Sasa nije niketi hapa niweze kuzungumza na kaka huyu. Habari ya kwako? Kwema. Tukuite nani?
Leonard Mungara.
Shabiki wa timu gani? Wote hapa wamejaa Dar es Salaam Africa, naamini ya kwamba kutashuka na madini. Tawi liko pale linakuelekea na bendera ya kijani na njano ikiwa inapepea hivyo. Tuanze kwa upande wa kwenu Dar es Salaam African, unbeaten zimeendelea, mambo mbalimbali yameendelea, usajili umeendelea, lakini tunaona kesho pia mna mchezo ambao mnaweza kucheza dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wanasuasua hivi sasa na mnakutana nao katika uwanja mwingine ili kuweza kuona zile nanili zenu zinaweza kuendelea kwa namna moja ama nyingine. Tuweze kuzungumzia kwanza mchezo wa kesho.
Mchezo wa kesho naona utakuwa mzuri. Kwanza tu Polisi Tanzania sasa hivi wana kocha Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera ni kocha mzuri sana. Sisi hata wana kumbukumbu kwamba alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo na imani atatupa changamoto, lakini sisi kama Yanga kesho ushindi ni lazima. Kesho lazima Polisi apasuke 3-4. Lakini hata tusumbua. Japo hasuisui, lakini yuko kwenye msimamo wa ligi nahisi yuko nafasi ya kama sio ya 9 ya 10.
Ndio.
Lakini bado yuko mbali.
Bado yuko mbali mbali na nyie.
Tunaongoza ligi. Anatetema tu maji anatoka. Unajua mwanaume wa kweli akienda kuoga hana haja ya shuka, anatetema tu maji yanadondoka. Kwa hiyo sisi kesho tunatetema mara 4 mara 3. Tuna uhakika hiyo. Kwa hiyo
Fiston Mayele siku hizi alikuwa anatetema kwa shida, japo anatema lakini kwa shida sana. Hii inakaa kaje?
Sisi tunasema sisi Mayele, kwanza Mayele hatetemi kwa shida. Ila sisi tunawaambia wapinzani wetu kwamba wao wachague ateteme mechi kila mechi au asubiri mechi 4 ateteme hat trick au wafanyeje? Yaani wachague wao wenyewe. Ateteme kila mechi ama akae mechi 5 ateteme hat trick.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kwa Mayele hatuna shida naye.
Sawa, nije kwa mzee wangu hapa aweze kutuambia, tuweze kuzungumzia kidogo zile unbeaten zimekwisha.
Unbeaten zimeisha zile, lakini sasa hivi tumeshazianzisha nyingine.
Imeanza ni ya ngapi sasa hivi?
Hii ya kesho itakuwa ni ya 3.
Kesho ni ya 3. Mnawaiga kutoboa unbeaten kesho?
Kesho tunapiga 4 au 3. Ina maana tunaendeleza. Kwa hiyo hatuwezi kufungwa, maana tukifungwa tutakuwa tumeharibu tena unbeaten.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni vigumu. Kwa sasa tumejipanga tushinde mechi 100 bila kufungwa.
Ndio. Bila kufungwa. Mmeishia 49.
Ndio.
Ikagonga mwamba, mkala na keki, mkasherehekea.
Ndio.
Ikagonga hizi 100 mtazifikisha fikasha.
Zile tumesema tuishie pale kwa Arsenal kwa sababu tukimpita Arsenal kwa sasa itakuwa sio vizuri kwa sababu nalo ni chama letu lile.
Kwa hiyo ili mfikishe 100 lazima Arsenal naye afikishe 100 au?
Hapana, sasa hivi tunafukuzia 100 ili tuweke rekodi ya dunia.
Kesho mna game dhidi ya Polisi Tanzania.
Ndio.
Mmejipangaje kwa upande wa Yanga?
Sisi tumejipanga. Mwinyi Zahera ni kocha mzuri wa Polisi. Yeye mwenyewe lakini anakutana na timu ambayo ni majiant. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusumbuliwa na Polisi kwa sababu ya Mwinyi Zahera.
Ndio.
Yeye mwenyewe anakiri kama kesho anachukua kichapo. 88% ni kichapo.
Ndio.
Kwa hiyo Mwinyi Zahera hawezi kutubabaisha. Sisi tutaendeleza tuendeleza ubabe wetu wa unbeaten.
Ndio. Tuje kwa Thomas David Lugole uweze kutuambia dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Dar es Salaam African wana mikakati gani ya kuweza kuhakikisha kwamba yale mahitaji muhimu wanayasajili?
Kwa upande wangu mtazamo wangu ni kwamba dirisha dogo ndio hivyo limekaribia na of course linakwenda kufunguliwa.
Limefunguliwa jana.
Limefunguliwa jana. Sawa, katika kufunguliwa dirisha dogo hili naamini kabisa kwamba kocha wa mpira Profesa Nabi ameona uhitaji aliokuwa nao, na kama ameona uhitaji aliokuwa nao basi tutarajie kwamba atakuwa na mambo makubwa sasa hivi. Tumeshuhudia katika usajili uliopita dirisha kubwa fanya vizuri, kuwepo Aziz Ki, kuwepo wa Wachezaji wengi ambao walisajiliwa naamini Aziz Ki na wengine wengi ambao walipata kusajiliwa waliweza kufanya vizuri. Sasa tunapoelekea katika dirisha dogo, naamini ameshatazama kikosi chake, mapungufu yako wapi, atakwenda kufanya nini. Lengo hasa ni katika kufanya vizuri ndani, lakini pia hata nje. Tumeshuhudia katika mchezo wa Young African dhidi ya Club Africain ambao ulipigwa kule Tunisia, ulikuwa ni mchezo mzuri na mchezo ambao kiukweli ulitupa matokeo na ulikuwa ni moja kati ya michezo ambayo kimsingi kusema kweli Yanga wamecheza na kufanikiwa zaidi.
Hawa ni mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam African. Tunakuja kwako Zaki. Kimataifa mnakwenda, mnajiandaaje kwa Hawa ni mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam African. Tunakuja kwako Zaki. Kimataifa mnakwenda, mnajiandaaje kwa ajili ya mechi za kimataifa na kuhakikisha mnaendelea kudumu pale na kuchukua hatua nyingine zinazoendelea?
Kila kitu ni process. Mpaka sasa hivi kwa upande wangu mimi kama mwanachama sio shabiki. Kwa upande wangu mimi Yanga siwadai.
Kila kitu ni process.
Msimu uliopita tulicheza mechi mbili tu tukatoka.
Mpaka sasa hivi kwa upande wangu mimi kama mwanachama, sio shabiki.
Msimu huu sofa mpaka sasa hivi tuna mechi 8 ambazo tumecheza kimataifa na bado tuna mechi 6 za Kwa hiyo hatua tunayoelekea ni hatua ile ya kuzidi kuonyesha Waafrika kwamba tuna kitu gani.
Kwa upande wangu mimi Yanga siwadai chochote mpaka sasa hivi kwa sababu msimu uliopita tulicheza mechi mbili tu tukatoka. Msimu huu so far mpaka sasa hivi tuna mechi 8 ambazo tumecheza kimataifa na bado tuna mechi 6 za makundi.
Usajili umekuja vizuri, watu walikuwa wanatuzodoa kwamba rais anaenda anasajili, watu hajawa rais, anabebwa kwenye viti, na
Kwa hiyo hatua tunayoelekea ni hatua ile ya kuzidi kuonyesha Waafrika kwamba tuna kitu gani.
Ndio.
Usajili umekuja vizuri, watu walikuwa wanatuzodoa kwamba rais anaenda anasajili kipindi kile kabla hajawa rais, anabebwa kwenye viti, mna kitu gani?
kitu gani? Lakini tunaona sasa hivi watu washaanza kulia, wengine wamecheza karibia mechi 6 na sisi bado hawajapata matokeo, yani wana goli mbili.
Lakini tumeona sasa hivi watu washaanza kulia.
Unaona ni hatua kiasi gani? Kwa hiyo nyimbo zilikuwa kwamba kwa Tanzania kuna timu moja tu ndio inafanya vizuri, lakini nyimbo sasa hivi zimebadilika kwamba kumbe mnasajili kwa ajili yetu Klabu Africain sijui na yenyewe ndio hao hao, sisi hatujui.
Wengine wamecheza karibia mechi 6 na sisi bado hawajapata matokeo, yani wana goli 2 tu kwenye mechi 6. Unaona ni hatua kiasi gani? Kwa hiyo nyimbo zilikuwa kwamba kwa Tanzania kuna timu moja tu ndio inafanya vizuri.
Ndio.
Lakini nyimbo sasa hivi zimebadilika kwamba kumbe mnasajili kwa ajili yetu.
Tunachoangalia ni kwamba kimataifa tutafanya vizuri kwa sababu TP Mazembe kama ulivyoona watu tuko nao, uwezo wao umekuwa wa kawaida, tunasubiria tuone usajili wao.
Sasa ile Club Africain sijui na yenyewe ndo hao hao, sisi hatujui. Tunachoangalia ni kwamba kimataifa tutafanya vizuri kwa sababu TP Mazembe kama ulivyoona ndio watu tuko nao, uwezo wao umekuwa wa kawaida, tunasubiria tuone usajili wao.
Wanamtegemea Mukoko ambaye sisi tuliacha Michujio. Ukienda Bamako pale ni timu fulani ambayo ni ya kawaida mno, yani Bamako matokeo yapo uwanjani, tuna respect matokeo yote kama ulivyouliza, unbeaten
Wanamtegemea Mukoko ambaye sisi tuliacha Michujio. Ukienda Bamako
Asante
49
pale ni
sana.
Ndio.
tumefikia pale, tumepokea matokeo Ihefu, tumerudi na Mungo
timu fulani ambayo ni ya kawaida mno, yani Bamako matokeo yapo uwanjani, tuna respect matokeo yote.
Tena chai na
Kama ulivyouliza unbeaten 49 tumefikia pale.
karibia miaka 4 5 aliyokuwepo kwenye ligi hatujai kumfunga kwao, sawa, lakini tayari tushamfunga, tumeenda na Mungo pale tumemchapa, amekuja Dar hapa
Tumepokea matokeo ya Ihefu, tumerudi mchezoni. Na Mungo karibia miaka 4 5 aliyokuwepo kwenye ligi
Ndio.
tumepiga, juzi tumempiga mbili.
hatujai kumfunga kwao, sawa.
Wale wanaotegemewa kwa ajili ya
Lakini tayari tushamfunga,
Ndio.
kumsaidia mtu fulani sasa hivi wao tunapiga.
tumeenda na Mungo pale tumemchapa, amekuja Dar hapa tulimpiga, juzi tumempiga 2.
Tarehe 25 tuko na Azam, kesho tunaenda
Ndio.
Wale wanaotegemewa kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani sasa hivi wao tunapiga.
polisi, tunaenda kumpiga pingu na wanajua vizuri kwamba wananchi, yani polisi anatokana na wananchi, unaona.
Tarehe 25 tuko na Azam, kesho tunaenda polisi, tunaenda kumpiga pingu na anajua vizuri kwamba wananchi,
Kwa hiyo kuna surprise kibao tumeahidiwa, msije mkashangaa, kuna
Ndio.
yani polisi anatokana na wananchi.
watu wanakuja. Lakini tuzungumzie kwenye
anachuchumaa
Hapo kuna
Unaona?
masuala ya bei.
surprise.
Kwa hiyo kuna surprise kibao tumeahidiwa.
Kuna mtu anataka kunikimbia hapa kwenye suala la mabasi.
Msije
Na nilikuwa
Jana
mkashangaa, kuna watu wanakuja.
namtafuta tafuta sijamuona amekimbia tena.
Lakini tuzungumzie kwenye masuala,
amekimbia mtu wa Simba.
Basi la Simba imekuwaje?
kuna mtu anataka kunikimbia hapa kwenye suala la mabasi.
Basi la Simba tunadanganywa kwamba basi liko service, si ndio?
Ndio. Na nilikuwa
Jana
Lakini tunakumbuka miaka miwili nyuma Simba
namtafuta tafuta sijamuona amekimbia tena.
amekimbia mtu wa Simba.
na Yanga walipewa mabasi na TBL, si ndio?
Basi la Simba imekuwaje? Imekuwa gumzo.
Basi la Simba tunadanganywa kwamba basi liko service, si ndio?
Basi la Yanga, Yanga Princess si ndio?
Lakini tunakumbuka miaka miwili nyuma Simba na Yanga walipewa mabasi na TBL, si ndio?
Jana Mheshimiwa Raga clip unayo, evidence zipo, anahoji kama basi lile limepelekwa service, why atoe mwanachama posta zake?
Basi la Yanga, Yanga Princess ndo wanatumia, si ndio? Jana Mheshimiwa Rage, hata clip mnayo, evidence ziko, anahoji kama basi lile limepelekwa service, why atoe mwanachama posta zake?
Yaani zile ametoa mtu binafsi, maana yake zisingetoka zile. Watu wangetoka kambini kwa miguu mpaka Taifa pale au bodaboda, kwa sababu pia walishapewaga bodaboda na mzee Mo, baadaye wakapokonywa, yani walipiga nazo picha zikarudi
Yaani zile ametoa mtu binafsi, maana yake zisingetoka zile, watu wangetoka kambini kwa miguu mpaka Taifa pale
au
yadi
bisi
bodaboda.
zikauzwa.
au bodaboda,
Kwa hiyo mabasi
Ndio.
kwa sababu pia walishapewaga bodaboda na mzee Mo, baadaye wakapokonywa, yaani walipiga nazo picha zikarudi yadi zikauzwa.
ni kwamba basi la TBL mzee amehoji liko wapi? Mpaka sasa hivi hatuna majibu. Wenzetu tunawauliza hawana details zozote.
Kwa hiyo mabasi ni kwamba basi la TBL mzee amehoji liko wapi?
Na hiyo ni kutokana na kwamba hata app ya Simba imelala. Sisi kwetu saa hizi taarifa ambazo ni za motomoto tunazo.
Mpaka sasa hivi hatuna majibu.
Labda waliposema lipo service, hamjaulizeni service gani mkaweze kuangalia lipo ama kweli halipo?
Wenzetu tunawauliza hawana details zozote. Na hiyo ni kutokana na kwamba hata app ya Simba imelala. Sisi kwetu saa hizi taarifa ambazo ni za motomoto tunazo.
Basi ni kwamba halipo. Kuna basi liko Mwembe Yanga pale limeandikwa Ruangwa Lindi.
Labda waliposema lipo service, hamjaulizeni service gani mkaweze kuangalia lipo ama kweli halipo?
Lile basi ni la mwanachama, alitaka kuficha siri, yani kwamba lile basi ndio lenyewe lilipigwa rangi haraka haraka.
Basi ni kwamba halipo. Kuna basi liko Mwembe Yanga pale limeandikwa Ruangwa Lindi.
Sio lenyewe, lile ni la Ruangwa Lindi.
Lile basi ni la mwanachama, alitaka kuficha siri, yani kwamba lile basi ndio lenyewe lilipigwa rangi haraka haraka.
Kwa hiyo watu wameenda wamepiga picha pale, wanahoji mbona basi linabadilishwa rangi fasta fasta, wameacha zoezi limesitishwa kwanza.
Sio lenyewe, lile ni la Ruangwa Lindi.
Ndio maana jana mzee Rage anauliza basi la TBL liko wapi?
Kwa hiyo watu wameenda wamepiga picha pale wanahoji, mbona basi linabadilishwa rangi faster faster?
Tufichieni hizi siri. Na tunaaibika jamani, Simba ni timu kubwa mno na sisi Yanga tunalijua hilo kwa sababu ndio
Wameacha, zoezi limesitishwa kwanza. Ndio maana jana mzee Rage anauliza basi la TBL
Ndio.
wanatufuatia.
liko wapi? Mnafichieni hizi siri.
Yani hata kwa mafanikio baada ya sisi kuchukua ubingwa mara 28, Simba ndo mara 22.
Na tunaaibika jamani, Simba ni timu kubwa mno na sisi Yanga tunalijua hilo kwa sababu ndio wanatufuatia.
Yani ndo mwenzetu ambaye huaga tunamshika mkono hivi.
Ndio.
Yani hata kwa mafanikio baada ya sisi kuchukua ubingwa mara 28, Simba ndo mara 22.
Sisi baada ya 78 kuingia makundi klabu bingwa, Simba ndo amekuja kufanya fanya hivi. Kwa hiyo hata wewe inaweza ikawa sasa hizi ni mwandishi wa habari
Yani ndo mwenzetu ambaye huaga tunamshika mkono hivi.
Ndio.
mzuri,
Sisi
Yanga hata wapangwe wazee. Mimi kama Lage ambaye ashaikuwa mpaka mwenyekiti wa timu, maana yake ni rais, anawaheshimu Yanga, yani akiingia, ingia kwa nidhamu, unaingia kwa baba mwenye nchi.
Basi tutakuta wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba Tutawatafuta watueleze basi wamekwenda wapi.
Wamekimbia, wamekimbia. Wasiogope.
Tumalizie Azam Sports Federation Umeweza kucheza raundi ya kwanza ile ya 30 Tabora, ukaweza kufunga goli 8.
Yupo mmoja.
Wapinzani wenu nao wameweza kufunga goli 8. Tunajiandaaje kwa ajili ya kuweza kuchukua kombe ama kulitetea tena katika msimu huu?
Na sisi kama mabingwa watetezi wa Azam Confederation Cup tumejipanga, tumejiandaa. Na niseme tu kwa namna sisi tulivyocheza. Wewe umesema umetaja matokeo ya goli 8 8. Angalia katika hizo goli 8 wachezaji gani wamefunga wa Yanga, alafu nenda upande wa pili wamefunga kina nani. Kule amefunga Phil, ni regular player ambaye kila mechi huko. Huko anafunga Mzize. Yaani shughuli ambayo inafanywa na mtu mzee wa miaka 39, huko anafanya mtoto wa miaka 12.
Lakini tuweze kuzungumza kwamba Mzize ni clown, anatumikia Dar es Salaam Africans.
Amecheza mechi ngapi?
Ambapo hata akitoka nje anaposajiliwa anaonekana ni mtu mzuri mpaka anakuja Dar es Salaam.
Yes. Kwa nini?
Tuweze kuzungumzia hapo, labda anakosa nafasi kwa ajili ya kucheza ama ile nafasi inakuwa na mtu mwingine, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba hata Makambo hana nafasi pale.
Okay, fine. Mzize sio kwamba amekosa nafasi. Mzize ni mchezaji ambaye tayari ana mechi mbili mpaka sasa hivi. Sio? Amepandishwa kutoka under 20. Maana yake huwezi kusema eti kwenye mechi 20 acheze. Namba za Mayele mwenyewe wewe mwenyewe zinakukataa. Huwezi kumweka daraja moja Mayele na Mzize.